Upande ule, and it has been good. Hallelujah. And we really appreciate. Today we have the State of the Nation address. And for that, and therefore, with kind request, now listen, our Bishop, His Grace Bishop Michael Wanderi. I request all be upstanding. I request that we all be upstanding. I request that all we be upstanding. Azuri, as he comes here, pigie makofi hadi afike jameni, in Jesus' mighty name.
Asante sana Pastor Paul. Heshima yote, our DP, heshima zote na wabunge wote, tunaweza tukaketi. Yangu ni machache sana kwa sababu His Excellency President, nitatumia muda mfupi sana kwa sababu naelewa in less than 45 minutes ako supposed kuwa ameingia. Ningeomba kwa sababu kuna timu ambayo ilifanya kazi kubwa sana. Kuna watu ambao wamekuwa wakikutana katika maeneo mbalimbali kama committees. Chairman kadhaa. Tuko na chairman Kago, tuko na chairman wetu Kigomo akuje tu. Kigomo, nimekupea dakika zangu za kuhubiri. Kwa hivyo Kigomo, kindly, I am an elder in your church. I have given you only 1 minute. Kindly.
Mama County wa Kiambu, viongozi wote ambao wamekuja hapa, kwa sababu tangu Jumatatu ambayo tulipata ya kwamba lazima tutashukuru kwa sababu ya mengi. Najua ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya kubwa sana kutoka kwake, tumepata support kubwa sana kutoka kwako na hawa wabunge wote ambao tumekuwa hapa. Na kwa sababu sitaongea mengi, mimi ni kusema ya kwamba kamati ambao Ya kwamba maana tumemaliza na mambo yote yamepanga, na sisi kwa sababu tumemaliza hiyo. Betty Bayo alikuwa mwimbaji, na tumekuwa na waimbaji kufanyiwa michango kwa sababu ya kuwa na shinda. Kama una huruma ile ambayo unakuanga nayo na serikali, uangalie kwa macho yote watoto wa hii familia, kwa ikae hapo na iwekwe hapo, na kwa sababu kama unaweza ongea kama wewe. Shalom.
Tumpigie elder wetu makofi mazuri. Nitaweza kunena, si hata kuhubiri, nitahubiri. Alafu kwa hivyo yangu ni kunena nitakayonena, na nitanena nikisoma kitabu cha familia na bwana wa Betty Bayo. Betty Bayo amesoma pamoja nasi. Naweza kuwekea watu documentary pale kuona jinsi ambavyo tulivyohudumu naye, kwa sababu katika taifa la Kenya tumefanya mikutano shukuru komiti kwa sababu ya kufacilitate, maana niliwauliza zile vitu tu, but county to county for prayer conference, kwa sababu ya kutusimamia kwa njia hiyo. Mama wake Tash, tumeketi mikutano vile vile tumeketi na kule Amerikani, tumeketi chini na Prof chini na Tash, wote wakiwa pamoja, na nashukuru Mungu ya kwamba harmony that we can see. Leo hii His Excellency, unikubali niseme ya kwamba leo hii the center of China, the center of interest, munikubalie niseme ya kwamba munikubalie mheshimiwa wetu Professor His Excellency niseme ya kwamba the center of interest ni msichana wangu Betty Bayo ambaye yuko hapa kwa jeneza. Nami I can see even our lady Interest is Betty Bayo ambaye amelala hapa. Tumefinyika sana. But today, makofi ungenipigia mazuri. The center of interest ni huyu msichana wetu amelala hapa. Na wakati yule mwingine mazishi ya punda, watu mpaka wachamea utawekewa kwa screen. Jele anasema mtu huyu ambaye Mungu hakumpenda azikwe. Mazishi ya punda inaingilia wakati watu wanaongea people that are not sensitive to the heart. Saa hii tuko na the husband to Betty Bayo, tuko na the father of children. These people are mia ama kufuatilia Reverend Ann mke wangu. They are hurting. This is not a celebration. Uwepo wa Mungu umeondoka. I have seen it in our nation. Hayo inayosemwa, unakuta watu wananyang'anyana microphone. Mazishi ya aina mbili. Mazishi ya maziko ya punda na mazishi ya heshima. Together with us. Mazishi ambayo ni ya heshima. Ebal ambayo haifai. A very. Kwa hivyo mimi ninawauliza pamoja na mafundisho yangu ya dakika ile 10 ya kwamba 45 tuna okay, Jeremiah 29, 20, 22 and verses 19. You can write it. Zikwa mazishi ya punda kwa sababu ya watu kurudishiana maneno. Pray. And we were asking God ya kwamba give us uwezo mwingi katika tent, azikwe mazishi ya heshima. And when I see all the bishops, pastors, reverends and prophets wamejaa pale, mazishi ni ya Kwa maneno jema. Mimi nasema mfanyia amfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. My tongue. Kila mtu hapa ako na ulimi. Na akiongea na ulimi ukiwa mdogo unaonekana huko ndani kama wa mamba. Ulimi wako ni kalamu ya mwandishi stadi. Anything you say that our nation is blessed, it is written in the spiritual realm. If you say that your family is condemn people, na ulimi wako umeutumia vibaya, karibu ulimi wao vibaya, wametumia vibaya, sorry, pasipo kujua kile unaongea saa hii 10 years to come. Ni nini hii unataka kuandika? Nikihubiri hivi unanipea tu kawimbo kandogo kale dakika moja tu kale kabeti bayo. Ni vizuri ukiongea leo utatuambia. Kuja ulimi wako huwe unatawaliwa na shetani ama unatawaliwa na Mungu? Ne waing'ae kana ne Ngai. Kujua maneno haijatawaliwa na Mungu, wamelaani watoto wao. Saa hii niondolee keyboard tafadhali. Brethren, who controls your tongue? Kwa jeneza akaambiwa, wewe wacha hiyo mambo. Unaongea aje? Hiyo maneno ameitoa